Nairobi.
Na tukiendelea na taarifa zetu, wiki moja baada ya Rais William Ruto kuagiza kwamba wakulima ambao walipata hasara ya mbolea ghushi wafidiwe, baadhi yao kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo kufanya hivyo mara moja kabla ya msimu wa upanzi kukamilika. Haya yanajiri huku viongozi wakitaka hatua za dharura kuchukuliwa. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Machi tarehe 5, mkulima Robert Kiprop kutoka eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, alinunua magunia 50 ya mbolea yenye kilo 50 kutoka kwa bohari la halmashauri ya nafaka na mazao NCPB mjini Eldoret. Alipofika nyumbani aligundua kwamba mbolea hiyo kutoka kwa kampuni ya Kel Green ilikuwa na mchanganyiko wa mawe na mbolea ya mifugo. Kiprop anasema kwamba hili limemkeketa maini, ikibainika hasara aliyoipata na msimu wa upanzi upo karibu kukamilika.
Niko na risiti, niko na mbolea yenyewe ni hizi mnaziona hapa, mbolea ambayo mkiziona ni kama matope. Ukishika hivi ni matope tu. Hii imewekwa ro inaitwa nini? Hii inaitwa nini natural ya ng'ombe hii? Raw cow dung, na imeongeza hizi ni mawe za teraso. Hii nyekundu nyekundu ni mawe ya teraso, hata hii nyeupe sijui ni nini.
Kiprop sasa anataka halmashauri ya nafaka na mazao NCPB kumfidia kama ilivyoagizwa na Rais William Ruto.
Head of state amesema tupewe mbolea, tupewe. Hii instructions, oh, ngoje mpaka sasa. I was there the other day, wananiambia bado tunaongoja instructions kutoka above. To know which is which above. The president has said it and that's final.
Haya yamejiri huku viongozi kutoka eneo la magharibi na ukanda wa kaskazini wa bonde la Ufa wakitaka hatua za dharura kuchukuliwa.
President has come out on record that those people who perpetrated this act of immorality and ethical practice in business should be taken into action and proper and absolute law be applied on them.
Wajiuzulu wakae kando kwanza, uchunguzi ifanywe, ndio watarudi ofisi kama uchunguzi umemalizika. Wa step aside ama step aside, kwa sababu anatuletea njaa, si ndivyo?
Hawa ni wale watu ambaye wanataka kuharibu wakulima wa nchi hii, na tunaomba ya kwamba wale watu ambaye wanafanya jambo ambaye haikubaliki katika nchi hii, tunaombea Mungu wale watu waweze kutolewa.
Mnamo Jumatatu wiki jana, Rais William Ruto aliagiza wakulima walionunua mbolea ghushi kufidiwa na asasi husika kuchukua hatua dhidi ya kampuni zilizohusika kuwapunja wakulima jasho lao. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na wahudumu wa afya ambao wanaendelea na migomo.